Kila ukipita mitandaoni utakutana na stori kuhusiana na penseli ya Alikiba ambayo ilikuwa imefichwa, lakini this time ni kwamba Alikiba amethibitisha kabisa kwamba penseli yake ameshaipata, na hili aliweza kulithibitisha katika kituo kimoja hapa Tanzania wakati akihojiwa na You Heard ya Soudy Brown. Aliweza kufunguka kabisa kusema kwamba tayari penseli yake ameshaipata, lakini jambo ambalo liweza kushtukiza zaidi ni kuhusiana na yeye kuweka wazi kwamba yeye na meneja wake Seven Mosha tayari hawezi kufanya kazi za kimziki tena, ila basi Seven Mosha atabaki kusimamia majukumu mengine ama miradi mingine ambayo iko chini ya usimamizi wa Alikiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi zaidi, wakahofia pengine labda Seven Mosha ndio penseli ya Alikiba ambayo ilikuwa imepotea, pengine ikoje, vitu kama hizi hapo watu wanahofia. Tafsiri ya penseli ya Alikiba haijajulikana zaidi kwa sababu yeye aliweza kutoa fumbo fulani ambalo halikuwekwa wazi, na hili fumbo lilitoa baada ya ukaribishwaji yeye pamoja na Harmonize katika show ya Wasafi Festival na Diamond Platnumz. Kwa hiyo press conference ambayo aliweza kuifanya Diamond Platnumz, alitamka kwamba anawakaribisha pia wasanii hao wawili ambao wanaonekana kama kuwa na utofauti tofauti kiasi fulani, kwamba nao wanaweza pia kuja kushiriki katika show hii hapa. Lakini the main topic kwa siku ya leo sio kuhusiana na hicho kitu. Jambo ambalo linaonekana kabisa kwamba huenda linaweza likatokea muda wowote kuanzia hivi sasa ni kwamba Alikiba anaweza kuachia ngoma yake anytime, na hiki ni kitu ambacho kiliweza kuwekwa wazi hapo awali. Alikiba aliwahi kusema kwamba anazo ngoma zake kadhaa list ambayo anahitaji aweze kuitoa katikati ya mwaka, na kama tunavyojua kabisa kwamba aliweza kutoa ngoma kadhaa ambazo ziliweza kuita, lakini pia na Kings Music akaweza kutoa collab tofauti, lakini baadaye pia akawa kimya. Na tuseme mwaka ndo hivyo umeshaelekea kabisa kwenda, na kawaida yake Alikiba mara nyingi ngoma zake huwa tunafunga nazo mwaka, na ukiangalia sasa hivi ni kwamba yeye ndiye msanii ambaye ana trendi zaidi baada ya kuvunja rekodi katika mitandao ya kijamii kwa kupata comments nyingi, lakini pia na likes nyingi katika mtandao wa Instagram kwa posti yake ambayo ilieleza na ililenga kama vijembe fulani ambavyo aliweza kuvilenga kumtumia Diamond Platnumz. Afu cha kushangaza zaidi ni baada ya yeye kumtagi Diamond Platnumz katika listi ya maneno yale ambayo alionyesha kabisa kwamba ana uchungu. Si jambo la kawaida kwa Alikiba kuongea maneno kama haya, lakini ilionekana kabisa kwamba ameguswa na ni jambo ambalo aliweza kuonesha na kuumiza hisia za watu wengi zaidi. Ingawaje watu wengi bado wanazidi kumlaumu Alikiba, wanasema asingetoa kauli kama ile, lakini kikawaida mara nyingi ukifikwa kooni huwa unatoa kauli ambayo kila mtu aweze kuelewa kabisa kwamba mambo tayari yamesha kufika hapa na umeamua uweze kuweka wazi kila mtu aelewe. Na alitishia pia, alitoa angalizo yani kwa Diamond Platnumz kwamba awe makini, kwa sababu kama akiweza kuamua, Alikiba akiweza kuamua kuweka wazi mambo yake, yani kumvua nguo Diamond Platnumz, hakuna anayeweza kumuelewa Diamond Platnumz kwa sababu mengi ameweza kumfanyia Alikiba, lakini Alikiba amekaa kimya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaonekana kipo chini yao, na bifu lao sasa hivi ni kama limekolea, kwa sababu zamani ilikuwa kila mtu anaficha, aweki wazi kwamba watu wana bifu, yani watu wote wawili, yani Diamond Platnumz pamoja na Alikiba walikuwa hawaweki wazi bifu lao, lakini at this time ni kwamba bifu limeweza kuonekana live, na hii imeonyesha kabisa kwamba watu hawa hawakai meza moja, yani ni mfumo tu wa paka na panya, ama unaweza kusema fahali wawili hawakai zizi moja, yani pale ni full mateke na kushambuliana. Ingawaje uongozi wao ulikuwa unaonekana kuwa karibu, na hiki ni kitu ambacho sasa hivi sasa kinaonekana kama pengine inaweza ikawa ni sababu ya Alikiba kupaniki zaidi baada ya tetesi za kusikika kwamba Seven Mosha pia naye ni kama amejengua pia kwa Alikiba. Ila Alikiba yeye wakati anahojiwa juzi baada ya kuhojiwa kuhusiana na swala hili hapo, Alisema kwamba Seven Mosha bado wanaendelea kufanya kazi, lakini katika upande wa kusimamia mziki wake ina maana asimamii tena. Wapo watu wengine ambao wamewekwa rasmi kwa ajili ya kusimamia mziki wake na mambo mengine yataendelea, lakini Seven Mosha ataendelea na majukumu mengine kama Mo Fire, lakini pia na Rockstar, kwa sababu ni muda mrefu sana wamefanya kazi pamoja na Seven Mosha na wamekuwa wakiaminiana sana, na Alikiba amekuwa akimsifia sana Seven Mosha kwamba ni mwanamke ambaye ni wa tofauti sana na wanawake wengine, kwa sababu kumeneji msanii mkubwa na msanii akabaki kuwa mkubwa vile vile ni kitu ambacho si cha kawaida. Tumeona kwa mfano kama Diamond Platnumz anamenejiwa na mameneja kama zaidi ya watatu wanne, na nguvu yake inakuwa ni level zile zile kama alizonazo Alikiba, na Seven Mosha ameonekana ana nguvu kubwa na ndo tumekuwa tukimuona mara kadhaa, japo Alikiba pia aliweza kuweka wazi kwamba yeye ana mameneja watatu. Kwa hiyo huenda labda kitengo cha Seven Mosha kimebadilishwa tu kwamba atakuwa anasimamia masuala ya Rockstar, lakini pia na Mo Fire Energy Drink, kitu ambacho kinakuwa ni kama pengo fulani. Watu tulikuwa tumemzoea Seven Mosha kwamba ndiye anaweza kumsimamia Alikiba na ndio tulikuwa tunamtambua. Kwa hiyo Alikiba ameweka wazi swala hili hapo, na watu wakalifananisha na ile penseli ya Alikiba ambayo ilionekana kufichwa. Baadaye huyo mtu aliyemfichia penseli yake anamsaidia kuitafuta gizani. Yaani kitu ambacho kiliweza kuacha fumbo kubwa na mpaka hivi sasa bado haijajulikana penseli ya Alikiba ni kitu gani. Ila Alikiba yeye alithibitisha kwamba penseli yake tayari ameshaipata na mambo yanaendelea, maisha yanaendelea, ni kufanya kazi, mambo mengine yaweze kuendelea. Baada ya yeye mwenyewe kupata penseli yake, basi huenda mambo yanaweza kukaa fresh. Kumbuka kwamba penseli pia inaweza kuandika mashairi, na tunakumbuka kabisa kwamba penseli ni kifaa ambacho kinatumika kuandikia, hasa kwa watoto wa awali na level kama darasa la pili mwisho, huwa tulikuwa tunatumia kuandikia darasani, na mpaka hivi sasa bado iko hivyo. Yani watoto ambao bado hawajafikia level ya darasa la tatu tunatumiaga penseli, au sio? Ehe. Kwa hiyo hata kwenye kuchora pia penseli ndio inayotumika na inachora vizuri sana. Sasa huenda labda mashairi ya Alikiba yanaandikwa kwa kutumia penseli, Lakini yeye alisema kwamba usilete mchezo wa darasa la pili kuniibia penseli yangu alafu ukanisaidia kuitafuta gizani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ni fumbo sana kubwa na ambalo bado linashamiri na watu wengi wanazidi kutrendisha michoro na maneno yanayohusiana na kitu penseli. Hatari kweli kweli. Basi kutokana na haya ambayo ina trend kuhusiana na Alikiba, imeonekana pia kwamba kuna maandalizi ya Alikiba kutoa ngoma yake mpya ambayo huenda ikawa ni funga mwaka na ikatikisa zaidi wasanii wengine ambao wanakaa tu kukodoa kwa kuangalia kwamba nani atoe ngoma ya kufunga mwaka, na tu mpaka hivi sasa bado hatujapata ngoma ya kuweza kufunga nao mwaka. Kwa hiyo tunategemea kabisa, yani ina maana mkae mkao wa kula, kwa sababu pia Alikiba siku ya leo ameingia kwenye ukurasa wake wa Instagram dakika chache zilizopita, ameposti picha ambayo inamuonyesha amekaa pozi kama lile lile ambalo alikuwa amekaa kwenye picha ile alipotuma kijembe kwa Diamond Platnumz, lakini mavazi na muonekano ni tofauti wa picha ile, lakini pozi linaonekana kama kuendana endana hivi. Alafu akawa ameandika caption ambayo inaandika kwamba it's time, yani ina maana ni muda sasa. Unajua baada ya kuipata penseli yake ina maana muda sasa umewadia ili aweze kufanya maajabu yake. Tunajua maajabu ya Alikiba mara nyingi huwa akitoa ngoma ina hit na huwa inapokelewa kwa kasi kubwa zaidi. Je, kwa sasa hivi ngoma yake je itakuwa ni kama zile ambazo alikuwa anazitoa zamani na tunafunga nazo mwaka, ama ndio kitu ambacho kimelengeka hapa? Kwa sababu sasa hivi tunavyojua kabisa wasanii wakubwa wa Bongo hapa ni watatu, yani yupo Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Hawa ndio wasanii ambao si kwamba wana ukubwa wa uandikaji mashairi mazuri ama kuteka labda soko la Bongo Flava, lakini ni kwamba ndio wanao trendi na kuzungumziwa zaidi na ndio wanaoshindanishwa kwa sana. Tukizungumzia kasi ya uzungumzwaji na usemwaji kwa kasi kubwa, huwezi kukosa kumtaja Alikiba, huwezi kukosa kumtaja Harmonize ama Diamond Platnumz kwa hivi sasa.
Kwa hiyo Kings Music ukiweka pia na Konde Gang alafu ukaweka na WCB ni crew ambazo zinaonekana ama tunaweza kusema ni record label ambazo zinaonekana kuwa na msuguano mkubwa. Yani hapa sio asi na chanya, hapa kuna asi na chanya, yani hapa kuna asi chanya, asi na chanya, yani ni vitu viwili ambavyo vinaonekana. Sasa asi na chanya hapo tunaweza kumweka kwenye upande wa Konde Boy kwa sababu Konde anaonekana kama yupo kwa Alikiba, yupo kwa Diamond, aeleweki eleweki, ila hawa watu wawili yani na maana kugusana ni shida, ni balaa, yani haiwezekani wagusane, yani tayari ishavuruga na hali ya hewa ishachafuka kwa hivi sasa. Dondosha maoni yako hapo, pengine unaisubiri kwa hamu kiasi gani ngoma mpya ya Alikiba endapo akiachia project yake hivi sasa, na yawezekana akaachia ngoma mbili mfululizo ama tatu, lakini kama itakuwa haitoshi anaweza kuachia ngoma moja na huenda tukafunga nayo mwaka. Na hizi ni dalili kabisa ambazo zinadhihirisha huenda anataka aachie jiwe lake baada ya kuipata penseli yake, kitu ambacho watu wengi na imani mmesubiri kwa hamu. Langu jina ni Dbash, na kupenda tu wewe mwenyewe uweze kudondosha komenti yako hapo chini kwamba kama unamkubali Alikiba unadondosha komenti yako hapo down, lakini pia kwa kuonesha kabisa shangwe kubwa, yani unaweza kuandika King Kiba kama unamkubali Alikiba, lakini kama unamkubali Harmonize unaandika Konde hapo chini kwenye comment section. Kama unamkubali Diamond Platnumz unaandika Simba, ili tuone ni nani ambaye unatamani achie goma la kufunga nalo mwaka baina ya Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Nani ambaye unatamani aachie ngoma ambalo tutafunga nalo mwaka? Kwa sababu Harmonize sasa hivi anayo ngoma yake inaenda kwa jina la Uno, na hii ni ngoma ambayo inaonekana kama kuwa na kasi kubwa, lakini bado watu hawajaamini kwamba ngoma hii ndio inaweza kutufungia mwaka, kwa sababu bado muda upo mrefu sana sana sana. Endapo kitatokea chochote ambacho kinaweza kutokea baina ya watu hao wawili, ngoma mpya ama kitu gani, mimi nitakuwa very very close na kukufikishia kitu hichi hapo ni very near, au sio? Dondosha comment yako, lakini nikukumbushe tu kwa habari zote na update na hizi sugusugua kama hizi hapa, usikose kubofya button nyekundu subscribe iliyoko chini ya video hii hapa, kisha kubofya alama kengele ili uweze kupata update zote na mambo yote ambayo yanatokea sehemu yoyote ile. Langu jina Dbash, na unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram, napatikana kama Dbash Hussein, DBASHHUSSAIN. Next time we'll be back.